Lakini sasa swala la msingi, sisi tutakiwa tufanye nini? Kitu gani tunatakiwa tufanye kwa sasa hivi kwa hali tuliyokuwa nayo? Leo ulimwenguni sehemu mbalimbali waona kwamba ufumbuzi ni kufanya maandamano. Kwa hiyo watu wanatembea mitaani katika miji mbalimbali wakahamasishwa kwamba watu watoke kwa maandamano makubwa kupinga harakati za Uzayuni wa kupora msikiti mtakatifu. Watu wanapita barabarani na bendera za Mayahudi wakichoma moto, wakilani Mayahudi. Basi kisha toka hapo mtu arudi nyumbani, afungue TV yake, aangalia mpira, anaangalia mpira, anaangalia musalsalat na filamu mbalimbali anaangalia, anakwenda kwenye draft, anakwenda kwenye draft, anakwenda kwenye starehe zake. Basi kadhia imeshaisha, kwa sababu jana tulifanya maandamano. Baitul Maqdis haitakombolewa kwa mtindo huu. Na kama wewe hutaunga mkono yale maandamano wanayofanya wale, basi wewe ni katika maadui. Wewe nawe vile vile utakuwa waunga mkono Mayahudi. Lazima utoe maneno ya sawa sawa vile unavyotaka wao. Lakini sivyo hivyo. Mayahudi tayari kuna ahadi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kama sisi tukisimama sawa sawa tukarudi katika dini yetu, basi tufahamu kwamba Allah tabaraka wa taala ameshawaambia wa in udtum udna, mkirejea kufanya uharibifu tutarejea na sisi, tutawaharibu na nyinyi. Lakini sisi tutakiwa tusimame sawa sawa, lakini tusiende tukaongozwa na fikra zilizomo kwenye vyombo vya habari na sehemu mbalimbali, kwa propaganda ndio ziko mbele. Leo Mahuthi katika nchi ya Yemen, Mashia wa Kihuthi, baada ya mapinduzi yaliyopelekea kupinduliwa Ali Abdullah Saleh, ghafara Allahu lahu. Baada ya kupinduliwa Ali Abdullah Saleh, nchi ya Yemen ikawa imeingia katika fujo kwa kipindi kirefu. Mahuthi wakaitumia fursa ile kwa sababu ya silaha walizokuwa nazo na misaada walioipata kutoka kwa mashia wenzao sehemu mbalimbali, wakaiteka Yemen yote, wakawaua ahli sunna kwa kiwango cha juu kabisa, bila ya huruma wala kuchunga udugu na ujamaa, kwa sababu wao la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Wakaingia wakafanya ufisadi, wakashika mpaka janubu, kusini, na hali ya kuwa inafahamika kwamba takriban kusini yote ya Yemen ni ahlu sunna, na kaskazini wako ahlu sunna na mashia zaidia, na wale ni mashia rafidhia ithna asharia mahuthi, ambao ni watu wachache, lakini kwa sababu ya silaha walizokuwa nazo waliwaua ahlu sunna. Ulimwengu mzima kimya, na tuliwahi kuzungumza hili jambo. Hakuna Umoja wa Mataifa, hakuna duwalu islamia wala duwalu arabia wala majlisu taawun wala fulani wala nchi za Afrika wala nani aliyezungumza kuhusiana na uovu waliokuwa wakiufanya mashia dhidi ya watu wa Yemen. Baadhi ya nchi za ahli sunna zilipolitazama suala hili wakaona hapana, hii ni hatari kwa Yemen na ni hatari kwetu sisi. Wakaunga nguvu, wakawapiga mahuthi, mashia ithna asharia, mahuthi, wakawapiga kikweli kweli, wakaichukua Yemen yote, yani sehemu yote ya kusini ikakombolewa, na sehemu kubwa katika upande wa kaskazini. Mahuthi wakabaki katika kuhufi na mapango na baadhi ya mitaa. Kitendo hiki kutokana na uovu wa watu kutawanya habari ikawa kimegeuka sasa. Wasaudia badala ya kwenda kumpiga Myahudi, sasa wawapiga Waislamu wenzao wa Yemen. Angalia Saudia anavyomwaga mabomu Yemen. Sitaki kulizungumzia tukio hili, lakini mfano wake ni kama vile wewe, mtu amekuja kuichoma nyumba yako, nyumba ya ungua moto, wewe uko ndani, milango imefungwa, madirisha yamefungwa, watoto wako ndani, na wewe pengine uko ndani au haupo, lakini pateketea. Aja jirani yako, ndugu yako, avunja mlango, aingia ndani ili akuokoe, wasema angalia yule amekuja kuvunja nyumba yangu. Ndio mfano wake. Yani utakuwa wewe una kiwango cha uchizi cha kiwango namna hiyo, yani ndio mfano wake. Ukamsahau yule aliyekuchomea nyumba yako.
Sasa Mahuthi wanachokifanya kutokana na silaha walizokuwa nazo ambazo zafahamika zatoka nchi gani, wanaelekeza makombora yao moja kwa moja, wakati mwingine kwa makusudi wanaelekeza Makka. Sio siasa wala sio mambo ya uongo na propaganda, wanafanya, wanaelekeza Makka moja kwa moja, kwa sababu Makka imetawaliwa na nawasib ahlu sunna, manawasib, maadui wa ahli albayt, lazima tuitakase, tuikomboe. Kwa hiyo Makka yashambuliwa, Waislamu hawaandamani. Hatuambii kwamba waandamani, lakini uone ule uongo wa watu namna ulivyo katika kutetea mukaddasati za Waislamu. Makka yashambuliwa na makombora yanaelekezwa na yanaonekana kwamba haya yametoka nchi gani. Hakuna shekhe wala ustadhi wala jumuiya wala nani wanaotoa kauli juu ya uovu unaofanywa na Mashia Ithna Asharia wa Kiyemen kwa kuishambulia Makka. Aina tadhhabun? Sasa mnaelekea wapi? Kwa hiyo hili ndio hii hali ndivyo ilivyo. Ni lazima Waislamu wavilani vitendo hivi, wasiwakubali. Watu wasikubali hizi njama chafu za Mashia Ithna Asharia dhidi ya Uislamu. Na katika historia yao tangu enzi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wamekuja masahaba waliopigana na kufanya futuhati ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo Uislamu unaenezwa katika miji na Ahlus Sunnah wal Jamaa. Historia yote inaonyesha hivi, miji yote, nchi zote. Ukienda Afrika Uislamu umeingizwa na Ahlus Sunnah wal Jamaa mpaka Spain. Waliokwenda kufungua Spain ni Banu Umayya. Tukijinasibu sisi Uislamu umefika mpaka Ulaya, waliofika Ulaya ni Banu Umayya. Waliokwenda kufungua Al-Qustantiniya ni zama za Muawiya ibn Abi Sufyan, huyo kwa wao ambao ni mal'un. Al-Qustantiniya ni Uturuki, Ulaya Mashariki. Uislamu umefika Armenia, Georgia na sehemu gani huko na kusini mwa katika zama za Uthman. Waliotanua Uislamu ukafika bara Hindi na sehemu ngapi ni daula Abbasiya. Sasa utasema nini? Waliokuja na Uislamu katika zama katika Afrika ya Mashariki mwanzo kuingia miongoni baina ya mwaka 75 mpaka 80 Hijiria ni kipindi cha Abdul Malik bin Marwan, daula Umawiya, pamoja na kwamba wale walikuwa ni watu walioasi daula Bani Umayya, lakini si katika Mashia. Kwa hiyo Uislamu kila mahali utakuta wanaopigania ni Ahli Sunnah wal Jamaa. Mbona hatuwaoni na wao kuikomboa hiyo Masjid al-Aqsa? Kwa hiyo sisi msimamo wetu tutakiwa kwanza tuifahamu historia ya wale ambao waliupigania huu Uislamu, Uislamu ukatanuka na ukaingia katika kila mahali mpaka ukatufikia na sisi. Kwa hiyo tukitaja historia ya Baitul Maqdis hatuna namna ya kumkwepa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, hakuna namna. Na tunapoizungumzia Baitul Maqdis tusisahau Makka. Watu wanaoamua kwa makusudi katika msimu wa haji, watu wafanya ibada ya haji, wao kufanya fujo na hatimaye watu kufa, alafu wanatangaza habari tofauti. Wanataka nini? Leo Baitul Maqdis imekuwa na thamani kushinda Makka? La wallahi, haiwezekani. Makka ni ardhi takatifu, haina mfano wake. Kwa hiyo tusitaki kutumia matukio na ujinga wa Waislamu tukatumia nafasi hiyo kwa sababu ya ujinga wao tukafanya tukaeneza uongo tukauficha ukweli. Kwa hiyo Baitul Maqdis ni ardhi takatifu. Sisi hatuwezi kutoka kuna kupigana na Myahudi kwa sababu ya udhaifu wa imani zetu, udhaifu wa kila kitu chetu tulichokuwa nacho, lakini tuna nguvu sisi ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah tabaraka wa ta'ala airudishe Baitul Maqdis katika mikono ya Waislamu na awadhalilishe Mayahudi maadui wa Uislamu, awape nguvu Waislamu na azirejeshe nchi za Kiislamu katika umoja wa kweli wa haki, warudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli. Maana leo tutaungana, tunasema waungane wapigania Baitul Maqdis, wasahau madhehebu zao. Tayib, tayari washaikomboa Baitul Maqdis, iko mikononi mwa Waislamu. Bila shaka watapigana Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Shia anataka aongoze yeye, Sufi anataka kuongoza yeye, Ibadhi anataka kuongoza yeye, na hao wengine wanaitwa mawahabi wanataka kuongoza wao, sio? Nani atakayeshika Baitul Maqdis?
Itawekwa chini ya nani? Tutaipiga kuikomboa kutoka kwenye mikono ya Mayahudi, alafu tuipeleke Umoja wa Mataifa? Ni nani atakayesimamia Baitul Maqdis? Kwa hiyo umoja upi tunaozungumza sisi kwamba Waislamu waungane, waungane, waungane kwenye lipi? Sawa sawa ni kwamba Waislamu warudi katika mstari wa sawa sawa. Ikirudi Baitul Maqdis katika mikono yetu, basi irudi katika mikono salama ambayo anairidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala.